Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya miezi mitatu inakuaje. Kama una mimba ya miezi mitatu, tarajia mambo haya yafuatayo: kichefuchefu na kutapika, japo kwa baadhi ya wajawazito waliopotea miezi mitatu ya ujauzito; kupata choo kigumu, kuhisi tumbo kujaa gesi, kupata kiungulia, matiti kuvimba, kuwasha na kuongezeka weusi sehemu ya chuchu, kuwa na uchovu kuliko kawaida, kizunguzungu na kichwa kuuma, kuongezeka kwa hamu ya kula na kuchagua vyakula vya aina mbalimbali, mabadiliko ya kitabia, kuongezeka kwa uteute unaotoka ukeni. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumwona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe presha, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu au kwa kila ujauzito wako. Kwa maendeleo ya mtoto tumboni, mimba inapokuwa imefikisha miezi mitatu, mtoto anakuwa amekua mpaka kufikia urefu wa inchi 2 au inchi 3. Mifumo mbalimbali ndani ya mwili wa mtoto inakuwa tayari imeshatengenezwa na ipo tayari kwa kufanya kazi. Kama una mimba ya miezi minne, tarajia mambo haya yafuatayo: kuwa na maumivu ya mgongo, kiungulia, kuwa na michirizi hasa tumboni, kutanuka kwa mishipa ya damu sehemu mbalimbali za mwili, kupata shida ya kupumua. Hii ni kwa sababu ya ukuaji wa mfuko wa kizazi unaozuia mapafu kutanuka vizuri, pua kuvimba na mafua, maumivu ya fizi na fizi kutoa damu, kupata choo kigumu, maumivu chini ya tumbo kutokana na kutanuka kwa nyonga. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumwona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe presha, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu au kwa kila ujauzito wako. Kwa mimba ya miezi minne unaweza kuanza kuhisi mtoto anacheza tumboni. Hii inategemea na baadhi ya mambo kama vile mahali kondo lako limejishikiza, kama una mafuta mengi tumboni au jinsi mtoto wako alivyolala. Kwa maendeleo ya mtoto tumboni, mimba ikiwa na miezi minne, mtoto anakuwa na urefu takriban inchi 4 mpaka 5. Pia sehemu za siri za mtoto zinakuwa tayari zimekua, na kama utafanya kipimo cha ultrasound kwa mimba ya miezi minne, unaweza kujua ni jinsia gani ya mtoto. Jambo jingine, kwa mtoto aliyeko tumboni kwa mimba ya miezi minne, anakuwa na uwezo wa kusikia sauti. Unaweza kuongea na mwanao tumboni ili aanze kuizoea sauti yako na kuanzisha mahusiano mazuri na mwanao akiwa bado yupo tumboni. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.